Hospitali teule ya mkoa ina uhaba wa damu, ndio chanzo kikubwa cha kampeni hii kuanzishwa, ambayo itakuwa endelevu. Maandamano hayo yamepokelewa na mgeni rasmi, katibu wa CCM mkoa wa Geita, Gustav Muha.
Tusiwe wepesi wa kuweka mimba tu, lakini kuchangia damu hatutaki. Hizo mimba zitazaa nini? Kwa hiyo kama kuna wanaume hapo wananisikiliza, lazima washiriki kuchangia damu, maana ni haki yetu ili watoto wetu wabaki salama.
Tunaanza kampeni hii, lakini itakuwa kampeni endelevu katika wilaya yetu ya Geita kupitia jumuiya ya kina mama wilaya ya Geita.
Ukosefu wa damu salama imekuwa ni chanzo cha vifo.
Kutokana na vifo hivyo vilivyojitokeza mwaka 2013, vifo vilitokea 35, kati ya hivyo 18 vilitokana na upungufu wa damu. Mwaka 2014 vifo 35, kati ya hivyo vifo 21 vilitokana na upungufu wa damu. Mwaka 2015 vifo 26, kati ya hivyo 13 vilitokana na upungufu wa damu.
Uchangiaji wa damu kwa hiari una faida kwa mtoaji kwa vile unapunguza hatari ya magonjwa kama ya moyo. Kwa kila siku unit 15 za damu zinahitajika kuwasaidia wagonjwa wenye upungufu wa matatizo ya damu.
Kwa hiyo upatikanaji wake bado haujawa mzuri sana, lakini kwa kuwa timu ndo zimeanza, tunaamini tutaendelea kuboresha zaidi na damu itapatikana kwa wingi.
Hamasisha kina mama wenzangu sehemu popote pale walipo, unapotokea tukio kama hili la kujitokeza kutoa damu ni muhimu sana, kwa sababu hii tatizo linajitokeza kwa mtu yoyote yule.
Kuhusu uchangiaji wa damu ni kitu kizuri ambacho tunashauriwa tufanye kila mara, iwe mazoea, kwa sababu unapochanga ndio sadaka yako kubwa ambayo hata Yesu alitoa sadaka ya damu, sio sadaka ya pesa kama tunavyofanya kwenye makanisa na sehemu mbalimbali.
UWT wilaya wameanzisha kampeni hii ambayo viongozi wa ngazi mbalimbali wametakiwa kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kujitokeza kuchangia damu.
Mitaa nilionayo katika kata ya Kalangalala na mitaa 11, nitafanya mikutano ya wananchi nikihamasisha kila mtaa ili kupata vijana waweze kuchangia damu kwa ajili ya kina mama.
Zoezi hili limefanikiwa ambapo unit 48 zimepatikana za damu, lakini bado wananchi wametakiwa kujenga mazoea ya kwenda hospitali na kuchangia damu.